Bwana Yesu asifiwe. Umesikia kwamba kuna sadaka na kuna dhabihu. Haleluya. Naomba tupate mtu atasoma kitabu cha Ayubu. Ayubu 1 sura ya 5. Ayubu 1 sura ya 5. You can just take this Bible to me. Feel free. Bwana Yesu asifiwe. Tupate kujua hiyo jambo. Na ndio tutajua sasa ni nani hata anatakiwa kuziombea hizo dhabihu zenyewe. Hilo ni funzo ambalo leo nataka Bwana John alijue. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Ayubu 1:5. Ayubu 1:5. Kwa sauti. Okay. You just there. Hili funzo wapendwa, tuswahili sahau, litatusaidia sana katika maisha. Ayubu 1:5. Umepata?
Ayubu 1.
Ayubu 1 sura ya 5.
Haya yaitwa sasa. Je, yuko atakayejibu?
Ayubu 1:1-5. 1 chapter 1 verse 5.
Basi alikuwa hapo Misri siku za gharama zao zilipokuwa zimetimia. Ayubu yutuma kwao akawakataza, kisha akaamka asubuhi na mapema na kusongeza sadaka za kuteketezwa kama hesabu yao wote waliokuwa, kwani Ayubu alisema yumkini kwamba hawa wanangu wamefanya dhambi na kumkufuru Mungu mioyoni mwao. Ndivyo alivyofanya Ayubu siku zote zote.
Siku. Bwana Yesu asifiwe. Siku. Haleluya. Umesikia hiyo ni sadaka ambayo Ayubu alikuwa anaitoa kila. So wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Naomba tupatane sote. Dhabihu ni sadaka ambayo mtu anaitoa kila siku ama on a particular given time kwa ajili ya special purpose fulani. Bwana Yesu asifiwe.
Ile sadaka unayoitoa kwa ajili ya ndoa yako ama kwa ajili ya huduma yako ama kwa ajili ya kazi ya mikono yako, Bwana Yesu asifiwe, ama kwa ajili ya watoto wako, na iwe ni ya kila siku, hiyo sasa ni dhabihu. Haleluya. Dhabihu ni sadaka ambayo inatolewa kila, angalia iko hivi pale kwako. Bwana Yesu asifiwe. Pale kwako uko na njaa, si mno unakulaga kila siku. Haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa. Lakini can you tell me that unaweza kula kila siku mkate? Hauwezi kula kila siku mkate. Mkate inachukuliwa kama snack. Ama tusichukulie mkate, basi let's say biscuits. Unaweza kula kila siku biscuits. Asubuhi biscuits, saa sita biscuits, breakfast, I mean supper biscuits. Unaweza kula. Haleluya. Sasa wacha tulinganishe chakula. Utapata kuna chakula cha kawaida hiki na chakula ambacho ni snacks, because zote bado ni chakula. So zote bado ni sadaka. Sadaka ni chakula cha madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo madhabahuni kinachokula hiyo sadaka ni ule uwepo wa Mungu. Sikiza. Wale watu wa zamani walikuwa wanaenda wanachinja ng'ombe. Bwana Yesu asifiwe. Ama wanachinja kondoo katika yale madhabahu wameyajenga. Alafu wanamteketea. Ule moshi ukipaa juu mbinguni, ile harufu inaitwa aroma. Aroma ni harufu nzuri, harufu tamu. Ikishamfikia Mungu tu ameshapokea hiyo sadaka. Sasa ndio ujue kwamba wakati wa zamani kama sadaka zao zingepokelewa, umesikia Kaini alimuua Abeli kwa sababu ya sadaka tu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani yeye alipoona sadaka yake haijapokelewa akaamua mmalize ndugu yake. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wa zamani, ili mradi wajue kwamba sadaka yangu imepokelewa, ule moshi ungetoka pale ungekuwa mweupe, alafu ungeenda straight mpaka wapi? Mpaka juu mbinguni. Lakini wangeona ule moshi unatoka mweusi mweusi, alafu unayumba yumba unayumba yumba unayumba yumba unajigawanya kama wingu. Unajua hii yangu haijapokelewa hii. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Kaini alipoona yake haijapokelewa, aliamua mmalize ndugu yake. Sasa leo swali letu ni dhabihu na sadaka kuna tofauti gani? Kwa sababu ni swali ambalo limekuwa likitatiza watu wengi. Bwana Yesu asifiwe. Tumesoma kwa hiyo Ayubu 1:5 kwamba Ayubu alikuwa akitoa sadaka kila siku kwa ajili ya watoto wake kuwatakasa, akisema uende kawa wamekufuru Mungu mioyoni mwao, wacha nitoe hii dhabihu ili watakasike, ili walinde, ili neema ya Mungu izidi kuwa juu yao. Bwana Yesu asifiwe. Sasa dhabihu ni sadaka inayotolewa kwa ajili ya neema fulani, na hiyo sadaka inakuwa kama chakula, ama hiyo sadaka huwa inakuwa ni kama desturi. Haleluya. Haya, sasa ninaomba nipate mtu anisomee Yohana 3:16. The book of John chapter 3 verse 16. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nilete distinguish. Nataka to distinguish between sacrifice and offering ili tuweze kuelewa kati ya dhabihu na sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Japo zote ni sadaka. Ni kama vile nimesema tunaweza tukaita biscuits na sima. Zote ni chakula, zote ni vyakula, lakini vina utofauti wao. Kuna chakula cha kuliwa masaa fulani na kuna chakula ambacho kinaliwa kila siku. It's a basic need. Tumepata hiyo picha, watumishi wa Mungu. Amen. Basi kama tuko hapo, naomba tuweze ku Yohana 3:16. Hata tukapata version ya Kizungu basi na tusome. Yohana 3:16. Are we there? Yohana 3:16.
Hapo watumishi wa Bwana. Yohana 3:16.
For
Haisoma.
God so loved the world, for God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whoever believeth in him should not perish, but have eternal life.
Aha. Amen. Mungu akubariki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
For God so loved the world that is he gave his only begotten.
Sawa.
Umesikia alifanya nini? Alimpeana. Haleluya.
Amen.
Siku moja Mungu akamwambia Abraham, nataka unipatie huyo mtoto wako mpendwa wako pekee, unitolee sadaka. Bwana Yesu asifiwe. So tunaona kwamba sadaka huwa ni kitu chenye kina thamani kubwa zaidi kwako mwanzo, ndiposa unakitoa.
Nakitoa.
Haleluya.
Amen.
Kiwango cha sadaka huwa ni kikubwa compared na cha dhabihu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu kama Mungu atatoa sadaka moja kwa ajili ya dunia nzima, basi ina maana sadaka ikitolewa inapatiana hoja kubwa ama inapatiana reward kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana wapendwa ambao wako katika dark world, unasikia alitoa mamangu sadaka, ndio maana namiliki mansion. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Katika kutoa sadaka huwa tunapata kitu kikubwa hata zaidi ya kile tulichokihitaji. Wewe jiulize, Yesu kwani alitolewa mara mbili? Si ni mara moja? Yesu si alitolewa miaka 2000 iliyopita kama sadaka. Lakini kwa nini leo bado mtu akikombolewa bado anazidi kuokolewa? Ni kwa sababu sadaka huwa inanena. Bwana Yesu asifiwe. Sadaka ina nguvu ya kufanya makubwa. Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Si Ayubu alikuwa anatoa dhabihu kila siku? Kwa nini ile dhabihu isingeweza kusimamia wale watoto? Bwana Yesu asifiwe. Tunaonyeshwa kwamba nguvu ya sadaka na ya dhabihu ziko na utofauti wake. Sadaka vile inavyogusa moyo wa Mungu ni tofauti na vile dhabihu inavyogusa moyo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo watumishi wa Mungu tunatakiwa tujue kwamba dhabihu ni kama chakula katika madhabahu pa Bwana. Ikiwezekana mtolee Bwana kila siku, is a habit. Kama vile tumeona Ayubu alikuwa akifanya kwa ajili ya swala lako lolote lile, popote pale unapolitazama. Na unapopata sasa sadaka, sadaka huwa inatolewa kwa ajili ya jambo fulani. Hii ugonjwa umenisumbua, huu ugonjwa siutaki. Baba, nimevunja madhabahu ya ugonjwa huu, wacha sadaka hii ikanitetee kwa jina la Yesu. Haleluya. Hapo huwa tunapata hiyo sadaka inakuongelelea.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu amepata tofauti kati ya dhabihu na sadaka?
Amen.
Dhabihu inaweza ikawa ni ya kila siku, kila siku ama baada ya muda fulani.
Si.
Umejiambia tu mimi baada ya kila mwezi nitakuwa natoa dhabihu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini sadaka huwa unaitoa for a specific reason. Kwa nini leo watenda dhambi kwanza wa leo ni wabaya zaidi ya wale wa zamani? Leo umesikia kuna hii inaitwa sijui FGTQ, sijui F, LB LB LBT LBGTQ, si ndio? Umesikia kuna hizo. Haleluya. Si ajabu huko ile nyakati za zamani walikuwa wanafanya mafichoni, lakini sasa wanazifanya mpaka kwa mitandao. Wewe unafikiria Mungu haoni ama unafikiria moyo wa Mungu hausikii uchungu? Lakini bado ile sadaka aliyoitoa inaongea mpaka leo. Bwana Yesu asifiwe. Ile sadaka Abrahamu aliyoitoa ndio ikamfanya abarikiwe na akaambiwa watoto wako wote watabarikiwa.
Amen.
Mpaka leo bado inazidi kuongea. Tumepata hiyo point ya watumishi wa Mungu. So tofauti kati ya dhabihu na sadaka ni hii. Sadaka ni kama snacks, huwa inatumika kwa muda fulani kwa swala fulani, lakini dhabihu nayo, dhabihu huwa ni kila siku ikiwezekana, au baada ya muda fulani, but iwe ni kitu ambacho ni continuous. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mkasikia kuna kitu kinaitwa sadaka za hiari. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sadaka za hiari, mtumishi wa Mungu popote ulipo, ni kama zile katika kitabu cha Matendo 10 kuanzia 1 utapata kuna mtu anaitwa Kornelio. Malaika wa Mungu alimtokezea alipokuwa akisali nyumbani mwake masaa kama ya saa 9 ya mchana, akamwambia Kornelio, sadaka zako zimepokelewa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa ina maana zile sadaka zake alizokuwa akipatia watu wengi maskini ziligusa moyo wa Mungu.
Mm.
Hizo zilikuwa ni za hiari, hakuambiwa na mtu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimeamua hiki kiatu changu Inamtosha John. Then nimuite nimwambie, "Brother John, hebu ujaribu hiki kiatu." Oh, kikakukubali. Oh, then let it bless you. Hiyo ni sadaka ya hiari. Pia hizo huwa zinagusa moyo wa Mungu. Ndio maana kwa Biblia kuna mahali kumeandikwa dini ya kweli ni yule anayesaidia mayatima, maskini na anatembelea wagonjwa. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. So tujifunze kutofautisha hizo vitu. Kuna mtu aliniuliza swali kati ya sadaka na dhabihu tofauti yake ni nini? Leo basi nimekujibu mwanangu, and God bless you so much. Na Bwana azidi kukubariki.
Amen.
Na pointi ya mwisho, because nataka niongelee zote ndio pasiwe kuwa na maswali yoyote. Hata siku mtu atakuwa nayo maswali, nitamtumia tu hii link na itapata kumpatia hayo majibu. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna ile ambayo inaitwa fungu la kumi, 10%. Bwana Yesu asifiwe. 10% aliyeanzisha kutoa fungu la kumi anaitwa Abraham. Alitoa kwa mtu ambaye alikuwa anaitwa Melkizedek. Huyo Melkizedek hakuwa mtu wa kawaida. Biblia inamuita kwamba hakuwa na mwanzo wala hakuwa na mwisho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Melkizedek alikuwa ni kuhani mkuu. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
So Abraham alienda akamwambia, na kuomba uchukue dhabihu hii yangu kama sehemu ya kumi. Ukisoma kitabu cha Malaki 3:10, Biblia inasema yule ambaye anamtolea Mungu fungu la kumi, because hapo Biblia inasema leteni zaka kamili ghalani mwangu, muone kama vikombe vyenu havitajaa mpaka vikafurika, muone kama sitafungulia milango na madirisha ya mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. So mtu wa Mungu, popote pale ambapo unanitazama, popote pale ambapo unapokea injili hii, jua kwamba fungu la kumi halitakuletea ulindwe eti kwa sababu ya vile vita vya kiroho unapigwa. No. Unaweza kuwa unatoa fungu la kumi lakini vile vita vya kiroho vikakupiga, kwa sababu hiyo sio kazi ya fungu la kumi. Kazi ya fungu la kumi ni kufungua malango ya dirisha na ya kule juu kukubariki zaidi. Na ukisoma pale itakwambia namkemea yule alaye. So fungu la kumi kazi yake inaleta protection kwa baraka zako, protection kwa income yako, protection kwa mazao yako yazidi kuongezeka. Hiyo ndio kazi kubwa ya fungu la kumi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini tumeona kitu ambacho kilikuwa kinalinda watoto wa Ayubu kilikuwa ni nini? Dhabihu. Alikuwa anainua dhabihu kwa ajili ya kuwalinda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Na fungu la kumi, kuna mtu ambaye hajui, huenda akawa hajui fungu la kumi mtu anatoa vipi, kiwango nini na nini. Bwana Yesu asifiwe. Biblia imestate fungu la kumi kuwa, yaani fungu la kumi ndio dhabihu ambayo imepatiwa kiwango chake kwa Biblia. 10%. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
10%. Mnaposema 10% ni kama shilingi moja, 10% yake ni sumi. I think so. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
10% ya shilingi 10 ni shilingi 1. 10% ya shilingi 100 ni shilingi 10. 10% ya shilingi 1000 ni 100. 10% ya 10,000 ni 1,000. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani hapo huwa hakunanga compromisation. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Nataka nikufungue mtu wa Mungu popote pale ulipo. Pengine milango yako imekuwa na shida kufunguka. Pengine anga yako imekuwa na shida katika kufika level zingine katika mazingira na yale ambayo umepatiwa kazi. Jifunze siri hii na utakuwa ukimwona Bwana. Because hajasema uongo. Hebu jaribu kwa kumtolea fungu la kumi. Tuone kama milango na madirisha ya mbinguni hayatafunguka kwa ajili yako. Na tuone kama hatawahi kukemea yule anayekula. Ama hujaipata mtu amelipwa 50,000 ukasikia imeisha na siku tatu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Ukipata vizuri kwamba huyo mtu uende kawa kwa mtolee Bwana fungu la kumi. So hiyo ndio kazi kubwa ya fungu la kumi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Kuna dhabihu zingine zinaitwa vipi? Kuna alms giving. Hiyo alms giving ni hiyo sadaka ya hiari. Kuna tithe, tithe ni hiyo fungu la kumi. Kuna sacrifice, sacrifice hizo tumeongea. Yaani unatoa kitu unachokihitaji kilicho na manufaa kwako kwa ajili ya manufaa ya wengine. Bwana Yesu asifiwe. Ama kwa ajili ya manufaa makubwa zaidi ya yale ulionayo. Hiyo ni sacrifice. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Zamani Wanaisraeli walipokuwa wakikosea, unajua walikuwa wanafanya nini? Walikuwa wanaenda anachukua kondoo alafu anaipeleka kwa madhabahu, alafu anaichinja. Because zamani ilikuwa dhambi kulipa dhambi ni roho itoke. Haleluya. So mtu angeenda akachukua kondoo alafu akaikata kichwa kwa madhabahu. Akasema sasa wewe unakufa kwa nafasi yangu. Zile dhambi nilizozitenda Mungu naomba ziende na huyu mnyama, damu yake ikimwagika hivyo umeshatakaswa dhambi zako.
That is why Yesu ilibidi afe ndio asamehe dhambi za ulimwengu wote. Tumepata hiyo picha, watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. So na wakati kuhani amepokea hizo dhabihu ama amepokea fungu la kumi ama amepokea sadaka kutoka kwa watumishi wa Mungu ama kondoo wa Mungu, kitu anachotakiwa kufanya ni kuzikabidhi kwa Mungu mwanzo, ili kwamba zipokelewe kabla hata hajafanya uamuzi wowote na hizo dhabihu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hii iende kwa wachungaji ama watumishi wa Mungu popote pale walipo. Unapozipokea tamka jambo mwanzo, kwa sababu kuna wengine wameinua sadaka zao kwa zile shida walizonazo. Huenda kama kuna mtu amekuja hapo hivi ako na HIV, anasema Baba, kupitia hii sadaka yangu nikatakasike damu yako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi nikikosa kutaka kukabidhi zile hoja za wale watumishi wa Mungu kupitia zile sadaka zao, yale magonjwa huenda yakarotate pale na yakanipiga mimi mwenyewe baada ya mimi kuzitumia zile dhabihu. Haleluya. So inanibidi kwamba nizikabidhishe pia kule, ndio sasa nifunguke na pia mimi niangalie kama nitatoa sehemu ya kumi hapo, because kanisa pia huwa linatoa fungu la kumi. Bwana Yesu asifiwe. Wakati washirika wote wametoa, huwa kanisa pia linatoa sehemu ya kumi. Halo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So mtumishi wa Mungu, na vile vile wakati unazikabidhi zile dhabihu, usipatie mtu jukumu hilo la kuziombea. Ziombee wewe binafsi, kwa sababu wewe ndio umefanywa kuwa kuhani. Mungu anangojea kusikia kutoka kwako. Haleluya. I hope Brother John umepata hilo funzo.
Amen.
God bless you. Na Bwana azidi kuwabariki.
Amen. Amen.
Shalom. My name is jqbenay.
Amen.
Mama.